Tumefanya shughuli mbalimbali za misako kama kawaida na operesheni ambapo tumekuwa na mafanikio yafuatayo. Tulikamata watuhumiwa wawili ambao kwa majina ni Joseph Sawe miaka 34, huyu ni Mchaga, pamoja na Hassan Dinongo miaka 34, huyu ni Mkwere, wote wakazi wa Dar es Salaam, wakiwa na katoni 523 za bidhaa bandia ambacho ni kinywaji aina ya Smart Gin ambazo walikuwa wakisambaza katika manispaa ya Iringa kwa kutumia gari lenye namba za usajili T 812 DHU aina ya Toyota Diana ambalo liko hapo mbele yetu. Lakini katika uchunguzi wa awali tumebaini kuwa bidhaa hiyo ile ambayo ni halali, hii pombe aina ya Smart Gin, inatengenezwa na kiwanda cha Euromax cha Mabibo, Dar es Salaam, lakini ilikuwa ikitengenezwa katika maeneo mengine tofauti na hicho kiwanda ambacho kimekasimiwa mamlaka ya kutengeneza bidhaa hiyo. Lakini pia kupitia misako tumekamata madawa ya kulevya ambayo tulimkamata mtuhumiwa anaitwa Idrisa Mpalazi miaka 39 na wenzake watano wakiwa na kete 776 za bangi ambazo ni sawa na gramu 412, na tunaandaa kuwafikisha mahakamani kwa ajili ya hatua za mashtaka. Katika misako tumefanikiwa pia kupata jumla ya watuhumiwa wengi, lakini kati yao saba, mmoja wapo alikuwa ni Ali Gumbo miaka 33, mkazi wa Ipogolo, ambaye ni mpokeaji mkubwa wa mali za wizi, na walikuwa na mali tofauti tofauti kama ifuatavyo: pikipiki nne, tatu aina ya Boxer, lakini moja aina ya Sinorai, lakini runinga aina tofauti ziko 11, sabufa tano, magodoro manne, kitanda kimoja, kompyuta mpakato tatu, lakini radio ikiwa na spika 20 tofauti tofauti, mitungi mitatu ya gesi ikiwa na majiko mawili, lakini pia na sofa moja na jokofu moja kwa maana ya fridge. Kwa watuhumiwa hawa tunafikisha mahakamani kwa ajili ya hatua za mashtaka. Aidha, katika makosa ya usalama barabarani tulikuwa na makosa ambayo tunafanyia operesheni kuhusu mwendo kasi, ulevi na matumizi ya namba zisizo rasmi 3D ambazo hivi karibuni tulitangaza kwamba zisitumike, lakini ikiwemo na vimulimuli na ving'ora pamoja na honi na taa za nyongeza. Tumekamata jumla magari 140 kwa nyakati tofauti tofauti katika operesheni hiyo, na hiyo operesheni hii inaendelea mpaka sasa hivi. Lakini pia tumekuwa na mafanikio ya kesi mahakamani kama ifuatavyo. Tumefikisha kesi nyingi mahakamani, lakini kuna baadhi zimekuwa na mafanikio mazuri ambayo matukio kama ya ubakaji, ulawiti, lakini watuhumiwa ambao tumewakamata kwa matukio hayo na kufikia mafanikio hayo ni Dickson Mbwilo miaka 42 ambacho alihukumiwa kifungo cha miaka 30 jela kwa kosa la kumlawiti mke wake kutokana na maelezo ya mlalamikaji kwamba mumewe alikuwa akimfanyia kitendo hicho pale anapokuwa amemkosea, kwa anafanya kama vile adhabu yake. Lakini wengine ni Heri Lutumo miaka 25 mkazi wa Malangali wilaya ya Mufindi na Matayo Kitosi miaka 34 mkazi wa Isele wilayani Kilolo. Hawa wote kwa pamoja walihukumiwa kifungo cha maisha jela kwa kosa la kubaka watoto wenye umri wa miaka 8 wanafunzi wa darasa la pili.